Akiwa amejikinga na jua kali chini ya mti pamoja na watoto wake watatu, Marian Ali Aden anasubiri kupewa makazi yake muda. Aden alilazimika kuondoka nyumbani kwake katika wilaya ya Wajid katika mkoa wa Bakol nchini Somalia.
Rafaadkan inta sheenay beera.
Niliondoka nyumbani baada ya ukame kutukumba na tukapoteza wanyama wetu wote. Tulitembea kwa siku 7 na alipoteza mtoto wangu mmoja njiani. Mnyama pekee tuliyemleta hapa ni punda, kisha tukamuuza ili kununua chakula cha watoto. Wamenipa nyumba hii ninayoishi hivi sasa.
Mashirika ya misaada kama vile shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia uhamiaji IOM yanasema mji wa Dolou uliopo karibu na mpaka wa Somalia na Ethiopia ambako Aden amefika unashuhudia idadi kubwa ya watu wanaokimbia ukame ulioanza mwaka 2020. Hii ni kambi ya wakimbizi wa ndani ya Ladan, makazi ya zaidi ya watu 180,000. IOM inasema imeongeza kambi tatu zaidi kukidhi mahitaji ya wakimbizi.
Waxaa imaaday.
Kama unavyoona, familia 15 zimewasili katika kambi hizi tatu mpya katika muda wa siku 2, na idadi ya watu wanaowasili inaongezeka kila siku. Tunaomba wafadhili, serikali na wafanyabiashara kuwafikia na kuwasaidia watu hawa haraka iwezekanavyo, la sivyo hali itakuwa mbaya sana.
IOM pia imejenga kambi kwa ajili ya watu waliokoseshwa makazi huko Barkwako. Mama wa watoto saba, Faduma Ali Ado, alimpoteza mmoja wa watoto wake akiwa katika safari ya hatari kwenda kambini.
Biilko yaa ku barakay.
Tatizo lililotuleta hapa, tumepoteza mashamba na mifugo yetu kutokana na ukame mbaya. Baba wa watoto wangu alikuwa akituletea chakula, lakini baadaye kilikuwa hakipatikani tena, na baada ya kupoteza kila kitu tulilazimika kukimbia.
Guriga wala isii walka inta kahay male.
Naibu mkuu wa operesheni wa IOM Ugochi Daniels alitembelea kambi moja huko Baidoa na anasema athari za ukame zimeenea kote.
Baidoa has received the most.
Baidoa imepokea wakimbizi wengi zaidi wa ndani nchini Somalia, lakini Somalia yote pia imeathiriwa na migogoro na mabadiliko ya hali ya hewa.
Umoja wa Mataifa unasema idadi ya watu waliokimbia makazi yao nchini Somalia imefikia milioni 3.8 mwaka huu. Wakati misaada ya kibinadamu inafika katika baadhi ya maeneo ya Somalia, mashirika ya misaada yanasema hatua za haraka na uingiliaji endelevu unahitajika ili kuwazuia watu zaidi kuhama na kupoteza maisha.